Mama,
Be.
Habari za siku.
Mahaba kwema.
Salama.
Kwa vizuri mwanangu. Maana chai faster today shaiva.
Acha tu mama, simebaki kidogo nitamalizia.
Ah, hapana mwanangu. Kazi lazima kusaidiana. Yaani mwanangu hapana akapata mke.
Unajua kapata mke mpaka mwenyewe nafurahi yani. Yaani hapa Mwenyezi Mungu awabariki ndoa yenu ipate idumu na muniletee matunda.
Tuletee matunda nipate kufurahi nayo. Mama babako?
Baba sijamtia machoni toka asubuhi.
Ah, sawa. Mume wangu.
Naam.
Muda mrefu uko nje. Na vipi kuhusu kazi?
Mke wangu sijisikii vizuri. Kwa hiyo sidhani kama nitaenda kazini.
Tatizo nini?
Wala sina tatizo mke wangu. Basi tu mwili leo umekataa.
Mume wangu. Sasa usiponiambia mimi tatizo lako utaenda kumwambia nani?
Nimeamka naona mwili wangu kama sio homa, nimechoka basi tu, lakini sina jambo lolote
Mume wangu.
kabisa.
Sikuelewi.
Hamna mke wangu, wala sina wasiwasi. Ningekuwa nina jambo ningekwambia, kwa sababu wewe ndo mwenzangu.
Ah, shida zikuwa sindano toka mchana.
Wanawake noma. Kwa hiyo siku mkikwama mnataka mchangiwe rejesho. Siku mkipokea sasa kimya kimya, wala mtaki kujulikane kama mna shilingi ngapi ndani. Hatari sana kwa Mungu.
Sasa mbona una pressure sana mimi?
Ah, nisina pressure vipi? Nimeomba mayai mawili tu kuchemsha mke wangu. Umeshindwa hata kunitengenezea hapo kula. Hapana, ni watu wengine. Sasa za wenzenu sasa. Ya kwenu ya kwenu. Wakipokea wenzenu mnataka kujua shilingi ngapi mtu amepata.
Si lazima nijue mimi kama ni mkeo.
Eh.
Kunihudumia mimi lazima, wewe si ndo baba mwenye nyumba. Ha?
Haki ya Mungu.
Ha!
Mbona nichekesha mume wangu?
Mambo kama haya kesho ndio nakuja kusikia mwanamke anajenga nyumba kisirisiri. Sina mambo kama haya. Acha ubaili. Ah, hivi mama kweli mmechemsha mayai leo?
Wewe tena unataka kumshirikisha na mkweo.
Ana kucheka ubaili.
Ah. Hey. Ah.
Haki ya Mungu mama. Angalia mpaka mkeo mama. Msababisha anapaliwa.
Wewe hapo.
Wewe hapo. Unalopoka maneno katika meza na kati tunaonyesha tutakosa kupaliwa.
Cheka mkeo, unaona anataka kumuua. Pole mamangu, vipi? Ni kwa sababu ya kucheka kuna mengine. Ni kwa sababu ya kucheka kuna mengine.
Mume wangu jibu lako.
Pole mamangu. Vipi?
Sababu ya kucheka kuna shida nyingine.
Mimi wangu umezidi gubu lingi.
Ah, mama wewe tunalishana hivi ndugu yangu mikate mikavu. Hebu nile mimi niondoke.
Gubu tu.
Jana yake
Ukipata visenti kidogo basi lazima ukague kwamba mezani kuna nini, chakula leo kimepikwa kitu gani. Hiyo ila hiyo.
uko ulikopokea naenda kufanya nini pesa? Unaona sifa mwenyewe. Nionyeshe mikate mikavu mwangu bubendi.
Kina wewe unagubu mpaka majirani kwa sie.
Nimekuomba mayai mawili. Wewe mbona unaomba mimi nikipata? Nichochusha mayai. Mbona mimi unaniomba? Mimi kwa mayai mawili kumchemsha ndio utaki. Acha ubaili wako na wewe.
Basi kula usije ukapaliwa na wewe hapa. Ah. Unaenda kana kunywesha.
Toka hapa.
Akili imefadhaika, mwili unatetemeka, haya ninayoyaona
Sasa hivi mbona hiyo kaka, kwa sawa?
ama hii ni ndoto, kichwani kama vile foto.
Ah, basi mimi nipo ndani.
Jaribu tikisa kichwa lakini haitoki, haitoki. Hasa ni kwa nini nini namuona mimi mimi tu. Oh, Mbona hii kazi ngumu, oh ngumu, najaribu hata kuvuta ndumu, kumbe nazidisha sumu. Umasikini unanihukumu, unanihukumu. Ah, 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 ah. Akili imefadhaika, mwili unatetemeka, haya ninayoyaona kwenye macho yangu.
Hapana shemeji, unajua shemeji, unajua kwa mfano kama mimi nikiwa nyumbani, nikiwa na mwanangu, unajua mwanangu yule ni mpole.
Yeah.
Basi yani kuna wakati ninapokuwa nakuwa nimemisi vituko vyake kiasi kwamba nasema hivi kwa na shemeji kweli hata nisimrekodi.
Njoo jionee mdogo. Alikuwepo pale, kaka alikuwepo pale. Mimi nimemwona kaka alikuwa pale. Kweli mdogo, nimetoka shule nimeongea naye, nimemsalimia kaka.
Mchizi. Uniamini kweli?
Wewe, hiyo michezo unaniletea mimi ndio.
Mdogo nakuapia, wallahi nimemuona kaka pale, nimemuona kaka.
Hebu nisikize basi kwa makini. Kaka yako yupo ndani. Wewe unaona umemuona kama una kisiko, una kitu gani?
Nimemuona shangaa. Ndio mwenyewe nimemuona na pale mimi nimemuona tena kwa macho yangu haya nimemuona kaka.
Wewe kama kuna kitu umekileta je mwenyewe na upumbavu wako.
Mandogo. Mandogo. Mandogo.
Akili imefadhaika, mwili unatetemeka, haya ninayoyaona kwenye macho yangu, ama hii ni ndoto.
Dada. Anafika nje anachoniambia, oh, muone kaka yule. Nimesalimiana na kaka pale. Umeona kaka vipi? Kaka gani?
Sasa mimi amemsalimia kaka yake huyu alimuona hapa baada ya kuingia ndani, au amemuona kaka yake wapi? Kaka yake gani? Mimi
Anavodai yeye akiwa anatoka shule anaingia getini pale. Pembezoni kwa hapa. Kuna kama midizi pale. Kamuona kaka yake kasalimiana naye. Sasa anachomshangaza tena humu ndani kakake huyu hapa sasa kaka yake gani?
Mdogo. Mbona mambo yanashangaza? Mimi muda mrefu niko hapa. Na sasa hivi ndo narudisha hapo anasema mimi nje. Inawezekana vipi?
Na ndio hicho nachojiuliza mimi. Kakuona wapi na ni yupi alomuona? Anasema kaka yake wewe ndio alokuona.
Au huyu, hebu ngojeni kwanza.
Vipi? Mbona sielewi. Mimi sielewi.
Labda mzee akazungumza vizuri.
Ulikuwa kumsukuma. Hebu sitaki kujiproud hapa. Wewe toka nje mimi bila kuniambia usiku unatoka nje kama kuna nini?